Karibu tena, turejee mahakamani. Kesi ya uchaguzi wa eneo bunge la Mugirango Kusini iliyowasilishwa kotini na mpiga kura Dennis Makori imetupiliwa mbali na Mahakama Kuu ya Kisii. Jaji Anthony Ndung'u alitupilia mbali kesi hiyo na kumwamuru mlalamishi kulipa gharama ya shilingi milioni 6 kama faini kwa washtakiwa na IEBC. Osoro aliyewakilishwa kotini na wakili wake Edward Begi aligombea ubunge wa Mugirango Kusini na kuwabwaga wapinzani wake kwa kupata kura 11,114. Katika uamuzi wake, Jaji Ndung'u amesema kuwa alitupilia mbali kesi hiyo baada ya mlalamishi kukosa hoja za msingi. Baada ya kutupiliwa mbali kwa kesi hiyo, mlalamishi amesema kuwa atatoa uamuzi wake ikiwa atakata rufaa baada ya kujadiliana na wakili wake.
5A was clearly determined by the Court of Appeal in the case of IEBC versus Maina Kiai. The respondents affirm that maintaining ballots for member of National Assembly, the MCA, woman rep, the senator, or even the governor. There were two gazetted polling stations at Bosaga, and it is not particularized which station was affected. No certificate is attached as required to satisfy admissibility rules. Responding to the allegations in relation to Kara were correct. He annexes Form 35A, serial number 1489, showing the announced results. He avers that he announced, realized he had misplaced the Form 35A, and he asked the officer, the returning officer, to announce the results as per data sent through the KIEMS kit. This is lined up by the parties were to adopt the affidavit evidence filed and be cross-examined on the same. An overview of the general applicable law and principles. It is appropriate at this stage to set out the general principles of law applicable in an election petition like the one before the court. Section 83 of the Election Act provides, no election shall be declared to be void by reason of non-compliance with any written law relating to that election if it appears that the election was conducted in accordance with the principles laid down in the Constitution and in that written law, or that the non-compliance did not affect the result of the election. The Supreme Court in Tom Nyamwayo Omonyi, which I have referred to above. Having carefully considered the evidence on violence and intimidation, I note that there is no evidence in support of the same at Nyakorere. Of the agents at the polling station, one David, was not called as a witness. The excuse that he was not called due to his safety concerns cannot stand and is unfounded. The Witness Protection Act 206 risks of intimidation due to their cooperation with the prosecution and other law enforcement agencies. Tom Nyamwayo Omonyi is the agent said to have faced harassment, casting serious doubts on the allegations by the petitioners. The allegations against the fourth respondent were investigated, and he was charged in the Chief Magistrate's Court Election Offences Case number 2 of 2017 with making a false entry. His case by the Director of Public Prosecutions. As at the time of hearing, the DPP had already concluded that that case could not succeed. At page 5 of the proceedings, 10th evidence on record and landed submission by counsel, I come to the unhesitating conclusion that the petitioners have failed to prove any of the grounds upon which the petition was predicated.
Tukiachana na hayo, huku wengi wakilalamikia tope kutokana na mvua inayoendelea kunyesha, wenyeji wa mji wa Embu wangali wanalalama kuhusu vumbi. Vumbi hilo linalosababishwa na barabara mbovu limeathiri afya yao.
Ubao wa barabara za mjini sio tu kikwazo kwa wanaoendesha magari katika mji wa Embu, bali vumbi linalotokana na barabara za mchanga katika eneo hilo limekuwa kero kwa wafanyabiashara. Walioathirika zaidi katika mji huu ni wale wanaotumia barabara za Mutathari, Kimang'aru na Karurina. Wakazi wanadai kwamba barabara hizo zimepuuzwa na serikali kwa muda mrefu, hali inayoathiri usafiri, kwani wanaotumia matatu na bodaboda kwa usafiri wa kila siku wanaonelea heri kutembea.
Hii barabara ilimwa wakati kuko na jua, wakati kuna kiangazi. Sasa hata vumbi ni mingi, pikipiki zinaharibika. Ningesema tu wawe na mpango mzuri, kama ni kutengeneza barabara watengeneze, wasiwe wanaumiza raia.
Wenye maduka nao wakilalama hata zaidi na kuzifunga biashara zao nyakati za mchana barabara hizi zinapokuwa na magari mengi.
Hii gava inafaa ifanye vizuri hii road. Weke lami at least. Hadi hii place develop. Juu watu wanakataa kuinvest huku juu hakuna lami. Huku kukijengwa lami at least hadi unaona zile maploti pale zitakuwa, yani zitakuja hizi mashamba watu wakuja wa invest huku maploti, alafu itakuwa bie sana.
Hapa tuko katika barabara ya Muthatari Carolina Kimangaro Road, is a Kura maintain road. Wamekuwa wakifanya routine maintenance, lakini kulingana na mimi sioni kama hiyo ni enough. Wanafaa at least waende to higher standard, iwekwe lami, sababu vumbi ni nyingi. Hata wakifanya hiyo routine maintenance unakuta ile vumbi iko, hata wakifanya iko mingi kabisa mpaka inakuwa hata isaidii watu wa Embu.
Agnes Penda, KTN News.
Maeneo mengi nchini yakiendelea kukabiliana na uhaba wa maji kwa zaidi ya miezi minne sasa, wakazi wa mji wa Migori na viunga vyake wamekabiliwa na uhaba wa maji safi. Shule na hata afisi hazijasazwa katika changamoto hiyo. Mary Kilobi anakupa maelezo zaidi.
Hii ndio hali ya kawaida sasa katika mji wa Migori. Wakazi wanaonekana kila mara na mitungi ya maji. Uhaba wa maji katika mji huu na maeneo jirani umewakosesha usingizi wakazi na kutatiza shughuli za kawaida kwa wakazi hawa kwa takriban miezi minne.
They are looking for water that some people always take the water from River Migori. As you can face there, can you face there, my friend? There's another water there in the river. People are using it from drinking. Others are using it to wash their bodies and clothes. Hapo ndio wamama wengine wanaenda kufua nguo, wengine wanachota wanakunywa.
Wainue mikono.
Kutokana na uhaba wa maji, wakazi hawa wamelazimika kuyateka maji kutoka mto Migori ambayo si safi na hivyo basi kuhatarisha maisha yao.
We have got shortage of water in Migori County. We are requesting the national government and the county government to consider this place. People are suffering and there might be an outbreak of diarrhea.
Wakazi hawa wamelaumu serikali ya kaunti ya Migori kwa kutolipa deni la shilingi milioni 4.5 ambalo wanadaiwa.
We are now cautioning the county government to come out clear and pay the bill of 4.5 million that is due from Kenya Power so that we be supplied.
Hali hii imewalazimu wenyeji wa Migori kuanza safari ya kutafuta maji asubuhi sana na hata kukesha usiku wote, wengi wakilazimika kununua maji kwa gharama ya juu.
Tumeteseka kuchota maji, tunapanga kuanzia usiku yote saa 1 jioni mpaka kucha, hakuna, hatupati maji vizuri. Kwa hivyo tunaomba tu Obado atusaidie kwa njia ya maji.
Wanafunzi pia hawajaachwa nje. Muda wao mwingi wa kusoma wanautumia kutafuta maji, kukiwa na madai pia kwamba hakuna maji hata katika hospitali kuu ya Migori. Mary Kilobi, KTN News.
Kwingineko, gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua amezindua mpango wa upanzi wa miti katika kaunti hiyo utakaohakikisha kwamba zaidi ya miche milioni 50 inapandwa katika muda wa miaka 5 ijayo. Mutua pia amepiga marufuku ukataji miti kwa muda huo.
I urge Machakos residents to protect our trees and to alert me and my government when they see people cutting down trees, and law and order will be followed. Today, myself and the children and the people of Machakos are appealing to well-wishers from all over the country to donate to us free seedlings. We don't have the seedlings, but we are ready to plant. If you have seedlings, moja, mbili, 100, 1,000, 20,000, 100,000, tunakuomba tafadhali donate those trees to us and we will make sure we plant them and we take care of them. We also welcome organizations, NGOs, corporates who are doing CRA, both locally and internationally, organizations that plant trees. Please come to Machakos, and you've got any program going on in Kenya, start in Machakos.
Rais Uhuru Kenyatta mapema leo alishuhudia kula kiapo kwa makatibu katika wizara mbalimbali. Kabla ya hapo, waziri wa masuala ya ndani Daktari Fred Matiang'i alikula kiapo kipya ambapo aliapa kufanya kazi kulingana na maadili yanayofaa na kupambana na ufisadi serikalini. Rais amesisitiza kuwa serikali yake imejitolea kukabili ufisadi.
I did promise Kenyans a difference in the manner of delivery of public services. I made it clear that corruption and diversion of public resources will be dealt with swiftly and ruthlessly. My decision today that the oath of office you have taken be accompanied by an integrity and ethics code, both signed in public, is my demonstration of this commitment. And I want to repeat again, no one will be spared if caught engaging in corruption and abuse of office. The law will take its due course, and as the accounting officers are fully aware from our meeting 2 days ago, we are very clear that this is a matter that we are not going to take easily. And I just want you all to appreciate that, so that when somebody ikiwa mbaya, don't come here and start saying you're being picked on, you're being what. Hakuna. Kila mtu atabeba msalaba yake peke yake. And I made it very clear. Wale ambao wanatembea wakisema, oh, tumepigiwa simu kutoka State House, tujui tumepigiwa simu kutoka ofisi ya DP, ujue hiyo simu haitakuokoa. Wewe mwenyewe ndio utabeba msalaba yako. Am I clear, ladies and gentlemen? I want to again repeat that no one will be spared if caught engaging in corruption and abuse of office. The law will take its due course. Ladies and gentlemen, your appointment into government comes at an important moment in our nation's history. A strong foundation has been set, and now our nation stands ready, poised to take the next big step in its unstoppable march towards sustainable prosperity, unity, stability, and the realization of all the hopes and dreams of every generation of Kenyans. Indeed, as I told Cabinet Secretaries they are swearing in, I look towards my government for selfless service, unimpeachable integrity, dedication to duty, and unmatched excellence in bringing especially into fruition the Big Four agenda, a roof over many more heads at an affordable cost, affordable.
Usafiri katika barabara ya Nakuru Eldoret ulitatizika baada ya wahudumu wa teksi kufunga barabara hiyo wakiteta kunyanyaswa na majambazi wanaojiita maafisa wa usalama. Waliandamana hadi kituo cha polisi cha Mau Summit wakitaka kuzungumza na mkuu wa polisi kuhusu matukio katika eneo hilo. Walichukua hatua hiyo ya kufunga barabara baada ya polisi kukosa kuwasikiza, huku wakiwalaumu kwa kushirikiana na kundi hilo la watu watano.
Tumekuwa tukisumbuliwa na jamaa moja ama jamaa wawili, watatu, wanne ambao tunaweza kuwatambua kwa majina. Kazi yao ni kuchukua funguo za gari, wanachukua gari, wanapeleka police station. Swali zetu ni kwamba wao ni nani? Wao ni mapolisi? Tutambue wao ni mapolisi ama wao ni raia? Polisi ya Total imeshindwa kazi kufanya kazi, wanapea watu kuchukua funguo za gari. Wao ndio wanashika gari zetu kupeleka police station. Mbona polisi asije achukue gari letu apeleke police station? Iwapo ina makosa atupelekee police station.
Mimi ndio nimesimamia hiyo stage ya Molo. Sasa kumekuwa mtindo ya watu wa Kericho wanataka kugrab stage ya Molo, wanapiga watu. Ukikuja kwa OCS anakuambia wewe ndio mkora, unafungiwa ndani. Haya, ya pili, kuna watu hapo stage wanashika watu, akikukuta kwa gari wewe ni driver, anakunyang'anya ufunguo, analetea OCS gari, wanakula pesa pamoja na manamba. Sasa sisi tulikuwa tunataka tusaidiwe, tusituulize yeye ni huyu mwenye manamba mwenye anashika gari dao, yeye ni OCS ama ni OCPD ama ni nani kwa hiyo station?